Tukuligusia tunataka tuanze kulizungumzia sasa hivi ni kwamba tukiangalia mahusiano ya muamini na Roho Mtakatifu, muamini ana nafasi ya kumjua Roho Mtakatifu. Hii ndio kitu ambacho nataka tuanze nayo, tuigusia jana. Mahusiano ya muamini na Roho Mtakatifu katika Agano Jipya yanampa muamini nafasi ya kumjua Roho Mtakatifu, kumfahamu Roho Mtakatifu. Ukisoma ile sura ya 14 ya Yohana mstari wa 17, anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala humtambui. Akasema bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sisi tunamtambua. Maana yake kwetu sisi Roho Mtakatifu can be seen, can be received, can be known. Anaweza akajulikana, anaweza akaonekana, anaweza akapokelewa kwa watu waliookoka au kwa watu walioamini. Na sasa kibiblia tukizungumza juu ya kujua, tunazungumza juu ya mahusiano. Tunaposema sisi tunamfahamu Roho Mtakatifu, tunamjua Roho Mtakatifu, sio kuzijua taarifa zake. Unaweza ukajua mambo mengi kuhusu Pastor Sam na usimjue Pastor Sam. Kwa bahati mbaya sana katika kanisa tunao watu ambao wana taarifa nyingi sana kuhusu Yesu, kuhusu Mungu na hawamjui, ila taarifa wanazo. Kwa sababu kibiblia kumjua Mungu inahitaji mahusiano. Ukisoma sura ya 4 ya kitabu cha Mwanzo inasema kwamba Adam akamjua mkewe, alafu mkewe akapata ujauzito. Je, kule kujua ni intellectually? Ni kujua kwa ufahamu tu? Hapana, ni mahusiano. Kwa kila mara maandiko yanapokuwa yanazungumzia juu ya watu kumjua Mungu au kujulikana na Mungu, yanazungumza zaidi juu ya mahusiano kati ya Mungu na watu. Kwa hiyo katika Agano Jipya muamini anaweza kuhusiana na Roho Mtakatifu. Hebu angalia, sio ni Mariana jana ndo alijibu akasema kwamba yeye anamtazama Roho Mtakatifu kama rafiki wa karibu. Alizungumza hivyo. Sio kama nitaquote vizuri pia ukasema kwamba unamtazama kama ni rafiki wa karibu ambaye unaweza ukarelate naye kwa urahisi zaidi. Si ndivyo? Lakini sio kuliko Mungu Baba. Kwa sababu wengi wanapomtazama Yesu Kristo wanamuonaga kama Yesu ana huruma sana kuliko Mungu Baba. Roho Mtakatifu ni rafiki sana kuliko Mungu Baba. Kuna namna tunamuonaga Mungu Baba kama likatili fulani ambaye anatakaga mara zote kuangamiza, lakini Yesu ndo anafanyaje? Anazuia. Au Roho Mtakatifu anazuia. Ni kosa. Mungu sio katili. Yeye ndo aliyeanzisha mpango wa ukombozi wa mwanadamu. Angekuwa katili angetuachilia mbali kweli. Yeye ndiye aliyemleta Kristo kwa ajili yetu. Angekuwa katili angetupilia mbali. Kwa sio katili kabisa. Mama jana pia alizungumza, tunapokuwa tunaomba kuna ile protocol ya maombi. Tunawezeshwa kuomba na Roho Mtakatifu. Tunamuomba Mungu kupitia Yesu Kristo. Na hii protocol haizungumzi juu ya madaraja ya nafasi au nguvu, kwamba anaanza Mungu anakuja Mungu Mwana alafu anakuja Mungu Roho Mtakatifu. No, haizungumzi. Inazungumza tu utofauti na usawa wa kazi ambazo hizi nafsi tatu zinafanya. Waga tunasema Utatu Mtakatifu unafanya kazi kama ile tairi ya baiskeli, tunafahamu. Sasa huu ni mfano dhaifu kabisa, wala sisemi kwamba haujakaa 100%, ila nataka tu uweze kuelewa. Ni kama tairi ya baiskeli. Katika tairi ya baiskeli kuna zile spoke zile, si ndivyo? Kila moja inatoka inaenda kwenye direction yake, lakini zote zinatokea kwenye hub moja, si ndivyo? Zinatokea mahali pamoja. Ndivyo Mungu Roho Mtakatifu anaweza akawa na kazi zake kabisa tofauti na za Mungu Mwana, tofauti na za Mungu Baba, lakini wote wanategemeana katika kufanya hizo kazi. Kwa hiyo tunasema kwamba ni utofauti ulio katika umoja. Wanafanya kazi tofauti na bado wanategemeana. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa anaweza akamuomba Mungu Baba. Na tunaona kuna nyakati anamuomba Mungu Baba afu Roho Mtakatifu anashuka kwa mfano wa njiwa, anamtia nguvu. Kwa sababu wanategemeana katika hizo kazi. Tumeelewa vizuri eh? Kwa katika Agano Jipya tunaweza tukahusiana na Roho Mtakatifu. Sasa nataka nikuonyeshe huduma ya Roho Mtakatifu kwa muamini. Kwa sababu tunaangalia Roho Mtakatifu na muamini. Nini Roho Mtakatifu anakifanya kwa muamini? Au nini Roho Mtakatifu anatakiwa akifanye kwako na kwangu? Nini anachokifanya? Kuna mambo kadhaa hapa. Tutaangalia kazi ya Roho Mtakatifu katika wokovu wa muamini, alafu tutakuja kuangalia kazi ya Roho Mtakatifu katika huduma. Tutaangalia tu hivyo vitu viwili. Somo la Roho Mtakatifu ni pana sana, ingetuhitaji wiki nzima na zaidi kuweza kulisoma. Kwa hiyo tutaangalia kazi ya Roho Mtakatifu kwa muamini au huduma ya Roho Mtakatifu kwa muamini, kwanza katika wokovu, lakini pia katika utumishi au katika huduma ambayo muamini anatakiwa aifanye. Tuanze huduma ya Roho Mtakatifu au kazi ya Roho Mtakatifu katika wokovu. Mbali na Roho Mtakatifu kutuvuta katika wokovu, Baada ya kutuvuta, Roho Mtakatifu hutuzaa mara ya pili. Mmewahi kusikia neno to be born again? Mmewahi kusikia hilo neno kuzaliwa mara ya pili? Ile kazi huwa inafanywa na Roho Mtakatifu, ndio anayetuzaa mara ya pili. Yeye ndiye anayetuzaa mara ya pili. Kwa Kiingereza, kwa lugha nyingine inaitwa regeneration. Anaturegenerate, anatufanya upya, anatuzaa mara ya pili. Na nataka ufahamu na ugundue hichi kitu kwamba regeneration au kufanywa upya au kuzaliwa mara ya pili sio sawa na renovation. Roho anapotuzaa mara ya pili huwa hafanyi maboresho. Huwa hafanyi maboresho. Hafanyi maboresho kwa sababu maboresho huwa yana focus kwenye aina fulani ya tabia, kwenye aina fulani ya jambo. Sio? Waga natoa mfano mara nyingi kwamba ukimchukua mtu ambaye ameathirika na uraibu wa madawa akapelekwa kwenye zile rehab house zile, akapelekwa kule, anaweza akatoka asiwe teja, si ndivyo? Lakini akatoka akiwa mzinzi. Wanaweza wakadina a specific problem na sio ule uhalisia wa badiliko zima la yule mtu. Sasa Roho Mtakatifu anapokuwa na regenerate huwa hafanyi renovation, maboresho tu fulani fulani. No, anachokifanya ni kubadilisha nature nzima ya mtu, asili nzima ya mtu, kila kitu kinachomhusu mtu. Wala regeneration au kuzaliwa mara ya pili au kuzaliwa upya sio reformation, kwamba Roho anafanya reformation, anabadili, anageuza geuza tu baadhi ya mambo. No, anageuza kila kitu. Kwa kazi ya kutuzaa mara ya pili ni kazi ambayo inafanyika na Roho Mtakatifu. Na maana nzima ya au katika kazi hii Roho anachokifanya huwa anashughulika na ile asili ya ndani ya mtu. Kuzaliwa mara ya pili kunahusiana na asili ya ndani ya mtu. Na ndio maana kwenye sura ya 3 ya Yohana kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 8, Nicodemus alichanganyikiwa Yesu alipomwambia kwamba unatakiwa uzaliwe mara ya pili. Akauliza, inawezekanaje mtu mzima kurudi tena kwenye tumbo la mama yake aweze kuzaliwa upya? Si aliuliza hilo swali? Yesu akasema kilichozaliwa na Roho ni roho. Hebu tusome hii Yohana sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 8. Kana Biblia yako karibu unanisaidia kusoma kama nitakuwa nimechelewa kupata ile haya maandiko. Anasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Angalia mstari wa 4. Nikodemu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na nini na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yesu alipozungumza kwamba mtu asipozaliwa kwa maji, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha juu ya ubatizo. Maji alikuwa anaelezea alama ya ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Na ubatizo ulikuwa unabeba ishara ya toba. Ishara ya toba. Ubatizo ulikuwa unaashiria toba. Toba. Watu walikuwa wanabatizwa kama ishara ya nje ya badiliko lililofanyika wapi? Humu ndani. Kwa Yesu hapa alikuwa anazungumza kwa lugha nyingine kwamba mtu asipogeuka na kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Alafu anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Anasema usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Mstari wa 8. Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini haujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Mstari wa 8 naupenda. Nataka uandike pointi ya msingi katika mstari wa 8. Anazungumza kwamba upepo unavuma upendako na tunaona athari za ule upepo. Anasema hivyo ndivyo ilivyo hali ya mtu aliyezaliwa kwa Roho. Maana yake inaweza isiwe rahisi kuelezea mtu anazaliwaje kwa Roho, lakini athari za mtu aliyezaliwa kwa Roho zinaonekana. Ndio maana ya upepo uvuma upendako. Tunaweza tusione upepo unapovuma, lakini sisi tunaona miti inacheza, tunasikia upepo ukileta athari, si ndivyo? Ndio kitu ambacho Yesu anakizungumza hapa, kwamba upepo uvuma upendako na matokeo yake tunayaona. Anasema hiyo ndio hali ya mtu aliyezaliwa kwa Roho. Tunaweza tusijue ni kwa namna gani anazaliwa kwa Roho, lakini utofauti wa maisha anayoyaishi mtu aliyezaliwa kwa Roho na mtu aliyezaliwa kwa mwili, katika tu kuzaliwa kwa mwili kikawaida, tunaona tofauti ya maisha, tunaiona. Ndio kitu ambacho Yesu anamaanisha hapa. Kwa hiyo katika kuzaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu anashughulika na ile nature, ile asili ya ndani kabisa ya mtu, alafu anamuumba mpya, anamuumba huyo mtu upya. Unapookoka haubadiliki umbo, haubadiliki sura, haubadiliki rangi. Kinachobadilishwa ni ile utu wako wa ndani, ile asili yako ya ndani ndio inayobadilishwa. Ndio Roho anaifanyia kazi ile.
Kitabu cha Wakorinto wa pili utakiandika, tutakisoma. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, alafu nitaomba mwingine aniandalie Tito sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5, tutaisoma Tito. Ila Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, si ndivyo? Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Anayemfanya mtu awe kiumbe kipya ni Roho Mtakatifu anapokuwa amemzaa mara ya pili. Anapokuwa amemzaa upya ndo anamfanya awe kiumbe kipya. Tito sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Wasimtukane mtu yoyote, wasiwe wagomvi, wawe wema, wakionyesha upole wote kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa ulituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho, ambaye alitumwagiwa kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Anasema tumeoshwa na kufanywa upya kwa njia ya nani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Roho anakifanya. Anatuosha, anatuzaa upya, anatutengeneza upya kuanzia huku ndani kabisa. Utu wa ndani ukibadilika, maisha ya nje yanabadilishwa. Hivyo ulivyo ni matokeo ya vile ulivyo kule ndani. Kwa kama kule ndani hakutabadilishwa, huku nje mambo yaweze yakaa sawa. Ni kwa namna gani Roho Mtakatifu anatuzaa mara ya pili? Ni kwa neno, anatumia neno la Mungu. Kuna mtu yeyote hapa aliokoka bila Injili? Bila kuhubiriwa neno? Kuna mtu yeyote aliokoka katika namna nyingine yote bila kuhubiriwa neno? Hakuna, si ndio? Wote tuliokoka kwa kuhubiriwa neno. Hakuna mtu aliyepewa zile motivation speech ndio zikamfanya aokoke. Watu wanaweza kuwa motivated pasipo kuokoka. Lakini for a person to be transformed lazima aokoke. Kwa Roho Mtakatifu anatuzaa mara ya pili kwa njia ya neno la Mungu, kwamba tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Na mbegu hiyo ni nini? Ni neno la Mungu. Kwa yanapotokea maharibifu katika ulimwengu, sisi watu tuliookoka tupo juu ya yale maharibifu. Maharibifu ya ulimwengu hayapaswi kutuharibu, kwa sababu sisi sio matokeo ya maharibifu. Mbegu za wazazi wetu zinaweza kuharibiwa. Mbegu iliyotuzaa mara ya pili haiwezi kuharibiwa. Haiwezi kuharibiwa. Na ndio maana mimi niko very against na mtu aliyeokoka kudhani kwamba kuna madhabahu za kipepo zinazoweza kushindana na kumshinda. Nipo very against na watu ambao wanahubiriwa kwamba jina lako lipo kwenye madhabahu fulani hauwezi ukatoboa, na ameokoka huyo mtu. Waga mimi nashindwa kuelewa. Na watu wanaamini pamoja kwamba ameokoka, anaamini kwamba yupo kwenye madhabahu jina lake kwa lazima alikomboe, si ifanyike nini na nini. Watu wa Mungu, wokovu sio kitu kidogo. Umebadilisha kila kitu kuhusu. Anasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Manake zile tai zote za kifamilia, yale maunganiko yote ya kiovu katika familia yako yamekatwa katwa. Wewe ni kitu kingine kabisa katika ulimwengu wa roho. Ni kitu kingine kabisa ambacho hakijawahi kutokea. Ndio wewe. Hakijawahi kutokea. Kwa lazima ufikie point ambapo uanze kutembea katika imani ya wokovu uliokuokoa.
Badiliko kamili.